Kwa sasa ukitaja sehemu ambazo wasanii wa Bongo Flava wanavuna sana pesa, huenda ikawa ni Kenya inaongoza kwa wasanii wa Bongo Flava kulipwa zaidi. Ukiachana na show nyingi ambazo wasanii wa Bongo Flava wanafanya Kenya, majuzi tuliona story Diamond Platnumz kulipwa milioni 400 tamasha la Furaha Fest, lakini leo hii Diamond amelipwa dola milioni 1 kwenye harusi ya kifahari Mombasa kwenye kutumbuiza, ambayo ni sawa na bilioni 2.3 kwa pesa za Kitanzania. Ukiachana Diamond, Nandy pia majuzi alikuwa Mombasa ambapo ameeleza kulipa dola 350,000 ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 839 kwa show yake ya dakika 10 tu. Mbali na kuwa wasanii wa Bongo Flava wanalipwa zaidi Kenya, pia tunakubali kuwa Wakenya wanapenda sana wasanii wa Bongo Flava. Ukiachana na wasanii wa Bongo Flava kupendwa Kenya, pia Wakenya wanaonekana wana pesa sana, maana wasanii wanalipwa na watu binafsi tu. Unahisi kuwa Tanzania kwenye harusi msanii wetu mkubwa anaweza kulipwa bei gani? Unaweza ukashusha komenti yako kupitia kurasa zetu za kijamii uwanjani wako, jiachia hapo, alafu tupate ile komenti yako, kwa sababu wasanii wetu wameonekana wakienda nje sana sana Kenya wanalipwa mpunga mrefu sana, lakini kwa hapa Tanzania unahisi sherehe ya mtu maarufu au mtu mkubwa, msanii akienda ku perform anaweza akalipwa shilingi ngapi?